Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine, ni kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu bora kabisa na pendwa cha Mikasa, na mimi ndio kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alai the Golden Boy. Niko Kigoma, sehemu panaitwa Kakonko, kijiji kinaitwa Kabale.
Kabale.
Ya Kabale, tuko Kabale hapa Kigoma.
Eh, Kabale.
Niko na kijana hapa ambaye alipitia misukosuko mingi sana, mikasa mingi katika maisha yake. Ni kijana mdogo kama ambavyo unamuona, lakini yako mengi makubwa na mazito ambayo aliweza kuyapitia. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Kijana huyu yeye aliwahi kwenda kutafuta utajiri machimbo huko na akakutana na vitu vingi vya kutisha mpaka akaweza kuretire, yani akasalenda. Lakini pia katika safari yake hiyo pia alikuwa akimtafuta baba yake ambaye alipotea katika mazingira ya kutatanisha, pia akapita kwa waganga huko. Kuna matukio mengi na mazito makubwa ya kutisha, lakini ameamua kuja kushare na sisi hapa ili kuweza kutupa elimu kuhusiana na kile ambacho ameweza kukipitia. Ese, mambo vipi?
Safi na kwaje bro?
Kwema, habari za hapa?
Kama kawaida. Ah, fresh.
Wanasemaje wana Kigoma?
Ah, hawa na Kigoma wapo tu wanahangaika na migebuka kama mnavyojua Kigoma yenyewe migebuka, mawese nini ndo tunahangaika nayo.
Sawa sawa.
Mm.
Kwa majina labda unafahamika kama nani maeneo haya?
Ah, kwa majina unaweza ukaniita Anania Yeronimo Andrea.
Ah, okay.
Ya, majina hayo ni maarufu sana katika kijiji hiki cha Kabale. Nimezaliwa hapa, nimesomea hapa, nimekulia hapa, kwa watu wengi wananifahamu sana, mwenyeji sana.
Mwenyeji sana hapa. Sawa sawa.
Mm.
Tulizungumza kidogo kabla tujaanza kushoot nyuma ya kamera, ukaniambia kuna vitu vingi sana umevipitia.
Mm.
Kutokana na umri wako ni ngumu sana mtu kuamini kwamba haya yote ulikuwa umeniambia ni wewe umeyapitia, lakini katika maisha hayaangalii hivyo.
Ya, ni lazima mtu aamini kwamba vitu kama hivyo na ambavyo nilikwambia nimevipitia, na sio kwamba ni movie ambayo tunaigiza, ni live vitu ambavyo vimeshanitokea na kuviona mimi mwenyewe kwa macho yangu.
I say.
Eh,
Sawa, sasa mimi nafikiri bila kupoteza wakati tuanze, uniambie kabisa mwanzo maisha yalikuwa vipi, mlikuwa mkiishi vipi, ulizaliwa wapi, familia ikawa vipi mpaka safari yako ya kuanza kwenda kumtafuta baba yako mpaka kuingia katika mambo hayo ya waganga na masuala ya kutafuta utajiri na mali migodini na wapi na wapi mpaka kufikia hii leo.
ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Nataka tuanzie mwanzo kabisa, maisha yalikuwa vipi?
Ah, mwanzo kabisa mimi kama unavyoona hapa ndo maskani kwetu. Kwa mimi hapa ndo mtoto wa kwanza, tuseme labda ndo mkubwa, kwa sababu dadangu ndo dadangu wa kuzaliwa, ila ndo wa kwanza, ila mimi ndo mwanaume hapa mkubwa ambaye nahesabika kama mwanaume. Na wadogo zangu watatu, wawili wa kiume, mmoja msichana. Mimi nimesoma, nimeishia darasa la saba. Shule nimemaliza 2015. Baada ya kumaliza shule nikakaa hapo nikahangaika. Hiyo 2015 baba alikuwa ameshaondoka pale nyumbani. Baada ya kuondoka nyumbani,
Mlikuwa mkiishi nyumbani nani nani na nani kabla baba hajaondoka?
kabla baba hajaondoka, tukawa tunaishi familia yote kabisa, familia yote kabisa, baba, mama na dada yangu na wadogo zetu.
Baba, mama. Okay.
Ya, kiujumla tukawa tunaishi watu saba pale nyumbani.
Ndio.
Ya, baada baba ya kuondoka kabisa tubaki tunaishi na watu sita. Baada baba ya kuondoka, kuna changamoto nyingi ambazo tulipitia. Baba mama kama amebaki pale anatulea kwa shida, anahangaika huku na huku kule. Kiufupi mimi bado nilikuwa sina akili ya kutambua kwamba ngoja nikatafute wadogo zangu riziki kule. Mama yangu na dada yangu ndo walikuwa anaenda anatafutia riziki tu, sisi tunabaki pale tunaangalia mazingira ya nyumbani, kazi za hapa hapa na pale. Kama unavyojua maisha ya huko Kigoma ni magumu sana. Unakuta mtoto mdogo mwenye miaka 10 unakuta yani kazi anazozifanya kama za mtu mzima, ile kazi ngumu sana, nzito.
Kazi ngumu, nzito.
Yani wewe mwenyewe ukimwangalia yule mtoto unakuta amekomaa kinoma. Kwa na si kabisa tuanze kuhangaika ingali tukawa bado wadogo, japokuwa muda ulikuwa hauruhusu, ila kulingana na shida ambazo tumezipata na tunazipitia, ikabidi na sisi tuanze kuhangaika. Tukawa tunahangaika hivyo hivyo kadri siku zilivyoenda, na sisi ndo tukawa tunazidi kukua. Basi Mungu amesaidia, nimemaliza shule 2015. Sijabahatika kuendelea na masomo ya mbele.
Ulifeli?
Nimefeli darasa la 7.
Ah, okay, sawa.
Nikakaa nyumbani pale, nimekaa huo mwaka 2015 kaisha, nimekaa pale nyumbani. 2016 ikabidi niende nikatafute maisha. Baada ya kwenda kutafuta maisha, alitokea tu msera wangu akaja kaniambia, vipi fresh bwana, kuna issue imepatikana sehemu ya kufanya kazi. Nikamuuliza sehemu gani hiyo? Shinyanga. Da, nikasema basi poa, mimi kama issue imepatikana, mimi ngoja nikamuulize bi mkubwa, akikubali mimi naondoka. Nikahangaike na mimi huko. Kamuuliza ni issue gani ya kulisha ng'ombe? Basi bi mkubwa nilivyoenda nikamuulizia, nikamwambia bwana, mimi nataka na mimi nikaangalie huko itakuwaje, labda naweza na mimi nikakusaidia kidogo nikiwa kule.
Pate chochote kitu kidogo.
Akasema unaenda kufanya kazi gani? Nimeambiwa bwana ni kazi ya kulisha ng'ombe. Kweli namshukuru mamangu hakunibania riziki. Aliniombea pale, nipigia maombi, akasema nenda na Mungu anakutangulia kule unakwenda upate cha kwako ambacho ni halali, usije ukafanya njia za haramu upate kitu ambacho sio halali. Kiukweli nimefika kule, kiukweli niliumia sana kwa sababu kazi ambayo niliitewa nilikuta ni tofauti sana. Nimeenda kule naambiwa kwamba ni kazi ya kulisha ng'ombe, nakuta ni kazi ya shambani ya kwenda kulima, tofauti sana ambavyo niliambiwa.
Ni tofauti na vile ambavyo uliambiwa.
Umeona bwana, ambavyo nikafika sasa hii kazi ambayo nimekuja kufanya hapa, hata kule nyumbani nilikuwa nafanya tu vile vile, ila tu nikasema poa, kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, ngoja nihangaike hapo. Umri wangu ulikuwa bado wa chini sana, nilikuwa na miaka 14. Nikahangaika hapo, kweli maisha yalikuwa ni magumu. Sikuchukua muda mrefu, nimechukua miezi 4. Basi mimi nikaomba likizo kwa bosi wangu, nikamwambia bosi, kwa kweli mimi naomba likizo nikamwangalie kwanza mama kule, mazingira niliyomwacha sio salama. Sema sawa, hakuna shida. Bosi akanipa likizo. Basi na mimi kwa vile unajua tena ukishatoka mjini unaenda kijijini, inabidi uende na chochote pale, wadogo zako mama nini. Basi mimi nikachukua kitenge pale, nikachukua viatu nini, nguo nini, nikapelekea wadogo zangu pale. Nimefika pale nimekuta tu hali bado haijabadilika, ni ile ile tu hali ngumu ya kuhangaika. Nikasema siwezi nikashangaa kwa sababu hii ni hali ambayo tumeshaizoea, ila sina budi kusema kwamba tumeshaizoea, inabidi niseme hali tumezoea, lakini tutatoboa. Baridi mimi nikajipa moyo, sema poa. Mimi nikakaa hapo na mama yangu hapo, tukawa tunapiga piga mishe. Basi ikatokea sasa mimi issue nyingine tena. Oh, kuna issue wapi? Kama issue gani? Ya kupiga bustani hapa palikuwa kwa blaza wangu. Umeona? Blaza wangu akaniita, bwana issue ndio hii hapa. Nimefika pale Kahama, akanielekeza mazingira, alinikatia kipande cha shamba, akasema sasa hapa wewe ndo hili ndo shamba lako ambalo inabidi wewe ulihudumie. Ukishalihudumia kitakachokuwa kinatoka humu tutakuwa tunagawana kati kwa kati. Nikasema basi poa. Kwa kweli yale mazingira sio kwamba yalikuwa magumu kivile, ila sasa jinsi ya kuanza kazi ndio ilikuwa ni ngumu. Nikasema kwa vile ni kazi ambayo nilikuwa sijawahi kufanya, kazi ya kulima bustani, mboga mboga. Nikasema basi mimi nitajitahidi hapo. Nikawa nimepanda juu miaka 15 hapo.
Na umri umesogea kidogo.
Umesogea kidogo hapo sana, ufahamu unaanza kufunguka kwamba nafanya hiki, nafanya hiki, kwamba hiki kibaya hiki kizuri. Basi mimi pale nimepiga kazi pale takriban mwaka mzima. Mimi msema ukweli naweza kusema ni mtu ambaye niseme labda Mungu amenijalia kutokuwa na ile ya kusema mimi nijione hata kama Mungu akinisaidia mbeleni nimekuja kupata maisha yangu ambayo yako vizuri. Kiukweli mimi nilikuwa sidharau mtu kusema au nidharau nifanye hiki au hii kazi siwezi nikafanya. Kweli ile kazi ya mchicha watu wengi walikuwa wananicheka sana. Walikuwa wakiniangalia wanasema da, cheki yule msela anavyohangaika na beseni la mchicha. Nikisikia hivyo kikweli yani nilikuwa nahuzunika sana. Ila ikifika mbele nachukulia poa tu kwa sababu ni sehemu yangu ya riziki. Nasema ngoja tu mimi nikaushie hii kwa sababu ni sehemu yangu ya kupatia 100 200. Mungu atapitia humu mtu atanisaidia na mimi nitapata cha kwangu. Basi poa pale mimi nikaa nikapiga piga nikapata visenti vyangu pale. Nimepiga Mwaka mzima. Mwaka mzima pale nimekuja nikakusanya, nikakota pale nimepata 800,000. 800,000 hiyo kwa sababu blow maji pale yalikuwa ya kwake ya bomba, akasema sasa mdogo wangu, kazi kubwa umehangaika wewe, kulima, kufanyeje, kuzunguka mtaani. Kwa hiyo kwa kuwa umehangaika wewe, chukua hii 500,000, mimi nichukue 300,000. Akasema nashukuru sana brother. Alijonipa ile 500,000, basi mimi nikawa nimetulia sasa. Baada ya kunipa 500,000, mke wake naye akamwambia bwana, hebu muongezee 100,000 nyingine, kawa 600,000. Ni pale nikatulia na 600,000. Sasa pale sasa mimi nikawa sasa nikuwaza sasa na kuwazua nifanye nini? Kule nyumbani hali ni ngumu, mazingira sio fresh, inabidi sasa mimi niwaze pale nyumbani jinsi ya kufanya. La, nimekaa kama siku 3 hivi ama siku 4 nawaza nifanyeje. Basi mimi wazo likaja, nikasema mzee kule nyumbani hayupo. Hapo sasa imeshapita kama miaka 8
Tangu aondoke.
tangu aondoke.
Kwa maana mpaka wewe unamaliza darasa la saba, yeye kabla hujamaliza wewe aliondoka.
Yaani kuna alikuwa yani mimi nimemaliza 2015, yeye alikuwa ameondoka 2013. Na maana kuna mtoto alimuacha mamangu akiwa bado mjamzito. Akaja akakuta mtoto amekuwa ameshajifungua, mtoto anakaribia kuanza shule.
Ni muda mrefu.
Muda mrefu sana. Kwa na mimi nikasema basi na mimi nikafikiria nyumbani mzee hayupo. Na mimi hela ambayo nimepata naweza nikawazaje jinsi ya kumpata huyu mzee. Kumbuka nilipokuwa naishi kwa kakaangu, wale walikuwa ni watu wa dini sana. Yaani walikuwa ni watu ambao wanapenda sana dini, walikuwa wanamcha Mungu. Sasa na mimi kwa sababu nilikuwa nimejiunga nao pale, ilibidi na mimi nifuate sheria zao. Nikafuata sheria zao, nikawa nafanya kile wanachokitaka. Lakini sasa baada ile ya kupata hela, sasa mimi ikalikaja wazo ikasema ngoja mimi nikamtafute Dingi. Ile sasa nitamtafutaje? Sijui alipo. Sina ramani yoyote kwamba babako yupo huku ama yuko wapi. Umeona? Mimi nilichokifanya bwana ni akili ikaja moja kwa moja. Niende kwa mganga.
Kwa mganga wa kienyeji.
Kwa mganga wa kienyeji nikapiga ramli nijue baba yuko wapi.
Ujue.
Hilo sikumshirikisha mtu yoyote. Mimi mwenyewe na akili zangu. Akili yangu ndio ikanipeleka kwamba niende kwa mganga. Basi pale nikabeba 150,000 nikaondoka. Nifika kule kwa mganga, mganga kule Kigoma, tunajua tena kule uchawi mwingi sana mjomba.
Kigoma hiyo hiyo.
Kule uchawi unaambiwa uchawi wa kule ni balaa.
Kuna sifika sana Kigoma.
Uchawi yani kama mnapojua yani uchawi mwingi sana. Nikafika pale kwa mganga, pale kwa mganga penyewe kwanza palikuwa panatisha.
Mazingira yake
Yaani mazingira yake yenyewe yanatisha.
panaonekana vipi hapo? Hebu jaribu kunielezea nipate picha.
Yaani ukishafika pale kwa mganga, yani unaona kama mazingira ambayo tuko hapa. Yaani ni sehemu moja ambayo inaonekana imetulia, haina vurugu, hutosikia mtu yeyote anaongea.
Kimya.
Umeona? Lakini sasa kipengele chake kuvuka mlango wake kwamba uingie ndani ndio issue.
Inakuwaje hapo?
Bwana mimi nimeenda pale kweli, nilikuwa nasikia anasema mganga yule kiboko, mganga yule kiboko. Nikasema sasa mimi naenda kwa yule mganga kiboko. Umeona bwana?
Ili upate ufumbuzi wa matatizo yako
Nipate, yani nipate njia, labda matatizo yangu yanaweza yakaishia pale pale. Bwana, nilichokikuta pale, da, nisema kweli uchawi upo. Uchawi upo Kigoma. Nimefika pale, bonge la nyoka,
pale nyumbani kwake.
nyoka mkubwa sana, yaani naona labda kama paja langu ile,
Acha bwana.
nyoka huyo, kichwa da, nikasema oh, paja hili unaloliona ile
Unene wa paje ni chatu au?
nyoka. Angalau angekuwa chatu, kwa maana chatu anakuwa ametulia, ana vurugu sana. Nyoka, yani yule nyoka unamkuta amesimama hivi kana kwamba anataka kuja kukugonga. Basi mimi nikaogopa, kabidi nile zangu.
Kuingia hata kwa mganga.
Jomba, kiukweli niliogopa
Hakukuwa na wateja wengine labda pale mazingira hayo kwa kufanya labda na wale.
mazingira yale kiukweli, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika pale. Umeona? Baada ya kufika pale nimemwona yule nyoka, nikasema ngoja nipite kushoto hapa nisije nikaongeza matatizo juu ya matatizo. Nikarudi. Baada ya kurudi Kutana na mshikaji wangu, wewe vipi fresh? Da mwanangu, kuna sehemu moja hivi nilikuwa nimeenda kwa mtaalamu bwana, lakini mazingira yake yamenishinda. Kivipi tena mwanangu, nimekutana na nyoka bara. Sasa mwanangu, ukimwona yule nyoka usiogope. Wewe pita pale, unapita tu fresh.
Nyoka amekaa mlangoni.
Yaani ukiwa unatoka hivi, mlango labda si ndo kama huo. Yaani kwanza, yani kwake amezungushia uzio. Yaani kama vile ni maua fulani amepanda pale anayachonga chonga yako kama fence hivi. Kwa pale mlangoni ni maua tu yamefunika tu hivi. Kwa mlango uko fresh, ukishapita tu unamkuta pale mlangoni, ni kama mlinzi wa mlangoni pale. Basi yule mshikaji akaniambia, bwana, yule nyoka usimuogope. Yule nyoka anakuja kuangalia mtu ambaye anaingia pale, kama ni mzuri ama kama ni mbaya. Kwa hiyo pale ungekuwa aidha wewe ni mbaya, usingeondoka pale, usingetoka. Kwa hiyo wewe pale ungepita tu, ungemwona mganga. Akasema ndio umeniambia hicho? Ya, akasema basi poa, ngoja na mimi nirudi. Siku mbili zimepita, ikabidi nirudi. Nilivyorudi kweli yule nyoka nikamkuta bado yupo pale pale nilipomwacha, ila sasa hofu ipo, nikasema mimi kweli pale nitapita.
Pale pale.
Anakukazia nyoka jicho, utafikiri binadamu, jekundu jicho, anakuangalia yeye mwenyewe, yani mwenyewe unaogopa.
Anakuangalia.
Basi mimi nikajikaza. Kwa kweli kama wanavyosema watu wa Kigoma wanakuwa na roho ngumu, hawasemi uongo, ni kweli. Watu wa Kigoma tuna roho ngumu kweli. Ukija vibaya kweli huku uchawi upo. Umeona? Nikaenda kule. Nimepita pale mlangoni. Pale sasa umevuka pale mlangoni umeingia. Yaani kipo kama kioo fulani hivi. Umeona? Kioo fulani hivi. Yaani hujamuona mtaalamu. Unaona kioo fulani pale. Da, kioo ni cha nini? Nikiangalia hivi kwenye kioo. Da. Naona watu ambao nawafahamu pale. Nimezungusha macho, nimezungusha pale. Kuna mshikaji wangu ambao nilisoma naye, nikamwona, huyu si ni fulani. Baada tu ya muda mfupi nikamwona mdogo wangu anakata tu, anapita. Nikasema, sio kweli, labda niko ndotoni. Basi mimi kile kioo nikaachana nacho. Nikazunguka, nikaenda. Baada ya kuzunguka sasa kile kioo, yani si kioo kiko hapa. Yani hapo mbele sioni kitu chochote, naona tu kioo. Baada tu ya kufanya ile tu kwamba nakata kioo, nikakuta nimekutana na mtaalamu mwenyewe sasa.
Kwenye kile kioo ambacho ulikutana nacho pale mbele, ulikuwa unajiona ni kama kioo cha kujiangalia hivi kawaida ama kilikuwa ulikuwa ukiona unajiona kabisa?
Yani kilikuwa ni kioo cha kawaida tu. Na mimi nilikuwa sijioni, ila muonekano wake ulikuwa ni kioo cha kawaida, ila samle ndani ya kioo wanapita watu. Yaani mimi kilichokuja kunishangaza na kunishitua, nimemwona mdogo wangu mle kwenye kioo.
Yaani upo mle
Ona kwenye kioo kile nikamwona mdogo wangu anapita mle. Mdogo wangu huku anafanyeje? Basi nikaogopa sana, nikasema basi kwa vile nimeshafika kwenye himaya, ngoja niendelee na safari. Kumbe kile kioo ilikuwa ni sehemu ya mtaalamu ambapo mazingira yake, yani kwenye sijui anaita klindi pale anapofanyia kazi.
Kilinge.
Basi mimi pale ndo nikamuona, akasema kama unavyojua, yani kama vile wanapandisha majini ama hawajapandisha, akanikaribisha pale, sema kijana karibu sana, nikamwambia asante sana. Kanikaribisha pale, akasema umekuja hapo, umekuja kufanyeje na una sababu gani za kuja hapa? Kwa kweli ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika kwa mganga. Ila kwa vile wanasema shida inakufundisha kitu, na mimi shida ilinifundisha. Nikafika pale, nikamwambia mzee, mimi kilichonileta hapa kweli, kilichonileta hapa mimi ni mtoto wa fulani. Kama mimi ni mtoto wa fulani, mimi nimekuja unisaidie kitu kimoja. Kitu gani? Bwana, mimi baba yangu sijui alipo, na kama sijui alipo ni muda mrefu sana umepita, kama miaka 8 hayupo nyumbani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba unisaidie walau kama kuna uwezekano wewe uangalie kama kuna uwezekano wa kumrudisha nyumbani. Akasema ndo hilo ndio. Akasema basi hamna shida, ngoja niulize waheshimiwa. Basi
Waheshimiwa ni nani?
Waheshimiwa bwana, alivyouliza waheshimiwa, na mimi kweli sikuelewa ni waheshimiwa.
I say karibu upepo kidogo, maana inaangukaga. Upepo.
Unaona? Nikamwambia, akasema ngoja niwaite wazee. Sema wazee tena sasa wakiwa wengi itakuwaje? Kwa sababu mimi nilikuwa sijui kwamba ni wazee gani. Basi pale mimi nikaona nimechukua likani kileusi kajifunika. Baada ya kujifunika pale kaa anapiga makelele. Kaja konda anaita wazee hivyo. Basi pale akajifunua lile likaniki. Kweli walivyokuwa anaongea mengine nilikuwa siyaelewi.
Lugha ilikuwa ni sio Kigoma.
Sio yani sio yani malugha lugha mengi sana yani wanaongea, kwa sababu nahisi ilikuwa ni mizimu. Umeona? Ilikuwa ni mizimu na niambia tukusaidie nini, nikaielezea pale, mimi naomba tu mnisaidie babangu arudi, akisharudi na mimi angalau nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nitawapa zawadi. Akasema sawa sawa. Basi akasema mizimu imeondoka. Haya, akasema bwana, shida yako wameiona, na shida yako kama wameiona, amesema inawezekana. Kuwezekana kwake inabidi ulete mbuzi mweupe na jogoo mweupe kwa ajili ya kafara. Akasema mbuzi mweupe na jogoo mweupe ndio. Akasema kwanza wewe hapa gharama ambayo natakiwa mimi nilipe kwanza sasa hivi labda ni kiasi gani? Umeona? Akaniambia gharama hapa inatakiwa uache shilingi 10,000
kwa ajili ya hiyo kazi.
Kwa ajili yani nilivyokuangalizia inabidi uache 10,000. Nikamwambia basi 10,000 haina shida.